Makala mengine ya spoti. Jina langu ni Presenter Vendy, hapa niko na mkali wa spoti ama gwiji wa spoti kabisa kutoka maeneo ya Baringo mwenyewe. Mambo vipi?
Niko mzima sana Vendras.
Uko salama kabisa?
Siku mingi kaka.
Tupo tu unasema tupo site na tuko katika nchi hii.
Wanasema mko katika injili bado inaendelea na uchumi ya
Injili ya soka na serikali ya Zakayo.
inaitwa serikali ya Zakayo.
Serikali ya Zakayo. Na hali shwari katika hali za viwanja nchini Kenya.
Lakini mambo sio mabaya licha ya kwamba nimekuwa nafuatilia, naona kwamba ukaguzi wa uwanja, ukaguzi wa viwanja vimetupiliwa mbali na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Kuna uwanja mmoja umeweza kuidhinishwa nchini Tanzania. Je, Kenya tulikosea wapi?
Kenya sijui ni uongozi, sijui ni shida ni sisi wenyewe, lakini tumwachie Mungu hayo na inshallah siku moja kwamba tukiwa wazima na bado tukiwa hai tutaona timu yetu ya taifa ikishiriki michuano hizo za AFCON.
So tuseme kwamba sisi kushiriki AFCON hakuna.
Hakuna. Kwa sababu lakini unajua ni kana kwamba ikiwa uwanja wa Kenya hautaidhinishwa itakuwa vigumu sana kwa nchi hizi tatu kuweza kufanya kwamba wataweza kuwa host wa michuano hizi za AFCON, kwa sababu ukiangalia viwanja vinavyohitajika vyote ni vitano, lakini kwa sasa viwanja ambavyo vimeidhinishwa ni viwili, moja nchini Uganda na moja nchini Tanzania.
Ndio. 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 So kwa hivyo kazi ipo.
Kazi ipo sana.
Kazi ipo, kazi ipo. Tukiangalia sasa tukirudi katika ligi ya Kenya, FKF, tumeona kwamba Gormahia aliweza kunyakua taji, alafu tukiangalia Homeboyz wakaweza kushinda kule tena. Lakini kuna balaa. Balaa imeingia kwamba Gormahia hakuweza kulipa wachezaji wa kigeni. Na kuna madai kwamba wachezaji wao kuweza, wanasemanga kwa kimombo they not deliver. Kwa sababu unajua nasikia tu usajili ukifanyika, wachezaji hutuma video wakicheza mpira. Lakini wakisema kwamba walinunua kwamba maembe lakini wakaletewa malenge.
Unajua nimekuwa nikifuatilia tetesi hizi sana kwa karibu kwa sababu ni aibu kubwa sana kwamba mashabiki wa Gormahia msimu mzima, shabiki wa Gormahia analipa tikiti kila siku, kila wikendi kuifuatilia timu yake ya Kogalo kwa sababu anaipenda.
Ndio.
Wakati Gormahia ameshinda ligi ya KPL, mashabiki wa Gormahia wameandaa sherehe kubwa. Wamekuwa wakisherehekea kote nchini kwa sababu wanajua kwamba timu yao imeweza kufuzu kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF.
Ndio.
Na inakuwa aibu sana siku chache zilizopita ambapo siku ya orodha ile kutolewa, ile drawing kwa lugha ya Kimombo, ni kwamba Gormahia hayuko. Na inaashiria kwamba Gormahia hatashiriki tena michuano ya CAF Champions League msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa hivyo ni aibu kubwa sana kwa timu ya Kenya na ni pigo sana kwa soka yetu, kwa sababu inaonyesha kwamba badala ya kuenda hatua moja mbele, sisi tumerudi hatua nyingine nyuma.
Tuseme kwamba je, wakitaka kushiriki wanafaa wafanye nini?
Ilifaa wakate rufaa, lakini nikidhani muda wa rufaa hiyo imekatika, kwa sababu angalia, Gormahia alipewa nafasi, aliulizwa na kamati kuu ya CAF, uliwalipa wachezaji hao?
Ndio. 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 Ndio.
Ikiwa Gor aliwalipa wachezaji hao, Vendras, kwa sasa ukinilipa utaweka hela kwenye akaunti yangu.
Ndio.
Kama ni benki ya KCB ama Nation, kuna evidence. Kunayo na kwamba unaweza ukafuatilia udhihirisho kwamba ulifanya hilo.
Kuna dhihirisho kwamba ndio.
Kwa hivyo mambo ya Rachier kuzunguka kusema alifanya hivi hatujui, hiyo ni uongo, kwa sababu ingekuwa ni hivyo wangekuwa ni rahisi sana kwamba wangetoa tu ile report kwamba waliwalipa wachezaji hao, waliwawekea milioni yao moja ama mbili kwenye akaunti fulani tarehe fulani fulani, na ingekuwa rahisi.
Sasa tukifunga funga kwa mitandao ya kijamii kupata kama nani?
Anasema Facebook Chris Kiprop Michezo, Twitter vivyo hivyo Chris Kiprop Michezo.
Kabisa. Na mimi ni Presenter Vendy pale YouTube, TikTok Presenter Vendy. Bye bye. Tupatane katika makala mengine ya spoti, lakini nchi ya Kenya unasema tuweze pull up our socks.
Usahau tunangoja ligi ya Premier nchini England.
Sawa sawa.
Asante.